Mheshimiwa Venant Daud Protas atafuata Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata, Mheshimiwa Alfred James Kimea wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuwa mmoja wa wachangiaji leo katika bajeti ya Wizara ya Kilimo, ambayo bajeti hii inawagusa wananchi wetu moja kwa moja, hasa sisi tunaotoka maeneo ya vijijini. Kwanza nianze na mimi kuungana na wabunge wengine wote walioanza kuchangia tangu asubuhi kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pili nipongeze Wizara ya Kilimo ikiongozwa na ndugu yetu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa Nzega mjini, lakini David Silinde, lakini na katibu mkuu na timu yote ya wizara. Kiukweli mwaka 2020 tulikuwa tunaingia hapa sisi wabunge wapya, miongoni mwa wizara ambayo ilikuwa ukiiangalia iko hoi, ukimwangalia waziri yuko hoi, watumishi hoi, ni Wizara ya Kilimo. Sasa unamkuta waziri hoi, wizara hoi, wakulima hoi. Ndio hii wizara ilikuwa inaonekana hiyo mwaka 2020. Lakini kwa sasa hivi unaweza kwenda hata shamba umevaa suti, na hii wizara ndio imetupa mfano kuona mkulima namba moja anakwenda kukagua wakulima na uniform. Ndio maajabu, ndio mabadiliko hayo yameanza kwa kasi. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa, na umeleta reformu nzuri ambayo wananchi wanayaona moja kwa moja. Tulikuwa na bajeti ya bilioni 200 wa 2020. Leo tumefika trilioni 1.2. Hayo ni mapinduzi ya kijani. Na hapa maana yake ni nini? Mheshimiwa Rais ameona mbali sana. Amesema tukiwekeza kwenye kilimo, kwa sababu wanasema kula ni lazima, kuoga ni hiari, ndio hii. Kwa sababu kuoga unaweza kuchagua siku gani nioge au nisioge, lakini kula lazima utakula. Hakuna siku ambayo utachagua leo nisile. Hata ndugu zangu wao wanaofungaga wanakula daku, ndo wanafunga asubuhi. Kwa hiyo hii ni wizara ambayo inakwenda sana kuwagusa wananchi wa kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais aliona mbali kwa sababu tukizalisha chakula kingi tutajilisha wenyewe na tutalisha mataifa mengine. Yale mataifa ambayo ni wavivu kulima wenyewe kila siku wameshinda kwenye TikTok. Sasa watakuwa na njaa wakati wenyewe sisi tunalima, wenyewe wako kwenye TikTok. Kwa hiyo wakati wanataka kula, sisi tutakuwa na chakula, tutaenda kuwauzia na serikali yetu na nchi yetu itapata fedha za kigeni. Kwa hiyo mimi niwashukuru, na hii budget naiunga mkono kwa 100%, na Mheshimiwa Waziri ukimaliza tu anza kutekeleza majukumu yako bila kusubiri kelele za watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuipongeza wizara kama nilivyosema, lakini niseme jambo moja ambayo nataka nishauri. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, hebu simamia vizuri. Umesimamia kote. Hizi mbegu kwa nini zinakuwa kila siku bei haieleweki? Nilikuja hapa na swali la msingi, Silinde akanijibu majibu ambayo ukienda kwenye uhalisia hayaendani kabisa. Akaniambia bei elekezi ya mbegu gani haizidi hata shilingi 14,000. Lakini ukienda mtaani inafika mpaka 30,000. Wakulima kule wanalalamika, na sisi tumewambia mbegu bora ili tupate mazao ya uhakika, tulime mbegu za kisasa. Sasa mbegu za kisasa tumewaletea umaskini. Unanunua mbegu 30,000, unaenda kupata gunia 20 sawa, lakini unakuja kumuumiza wakati anaenda kununua mbegu, hana fedha yule mkulima. Mimi niombe kwenye wizara hii, mwaka huu tunakupitishia bajeti, nenda kadhibiti holela ufumuko la bei kwenye mbegu. Hilo ndio jambo la msingi, nenda kalianzie moja kwa moja. Lakini tuna taasisi ya ASA. Nilikuwa leo na DG pale, nimemwambia mzee, kama una tatizo sema, wakubwa ndio. Sasa mimi niwaambie wekezeni pale, huyu mzee apate fedha, tuzalishe mbegu za kisasa. Tuna watu wa utafiti kule TARI na nani, wapeni fedha tumalize mambo yetu. Acheni nini na mbegu za kutoka nje. Anaangalia mwaka huu Tanzania tuwapelekee kwa shilingi ngapi, anakadiria akiwa huko amekaa kwenye kompyuta. Hilo naomba mkalisimamie. Lakini kwenye swala la mbolea za ruzuku mmefanya kazi nzuri mwaka huu, mmeleta kwenye vijiji. Niombe ongeza kasi, Peleka mbolea kwenye vijiji na vitongoji ili wananchi waweze kupata vizuri mbolea. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako ya bajeti umesema vizuri sana, mwaka huu una mpango angalau kwenye halmashauri tuwe na mashamba ya pamoja, yani BBT. Kwenye halmashauri ya wilaya ya Uyui tulitenga ekari zaidi ya 17,000 tangu mwaka 2021. Tunataka tulime korosho. Baraza la madiwani limepitisha, wewe ukaja ziara ukiwa naibu waziri ukatuahidi trekta alijaja mpaka leo. Sasa mimi nikuombe, ule mradi umekwisha changamka, mimi nikuombe kwenye bajeti hii usitusahau mradi wa Karangasi kuhusu korosho ambayo tulipitisha katika halmashauri. Lakini jambo lingine, kuna mradi wa bwawa ambayo mimi nikushukuru sana. Ili bwawa mimi nimeanza kulisikia tangu niko darasa la 4. Sasa nimekuwa mbunge, nimeenda kulikwamua bwawa la Goweko, na wewe ulinipa heshima, ulikuja. Mimi nikuombe lile bwawa kwenye taarifa leo umeniambia liko 50%. Ukienda physical kule wanasema 98%. Wote mnachanganyana taarifa. Mimi nikuombe, mkandarasi amepatikana, advance payment inahitajika, mzee wa umwagiliaji anasubiri tu fedha umwingizie aende akasimamie kule, kwa sababu naye mwenyewe ni mtu wa mjini, anaweza kwenda kusimamia mkandarasi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, serikali ina mpango mzuri wa kuleta kilimo, kuwasaidia wakulima wake katika kilimo cha miwa. Kwenye jimbo langu umeniletea kilimo cha miwa ambacho nilikwenda kuongea na wananchi wa kata za Loya, Miswaki na kwingineko huko ambapo ulipeleka wataalamu wako. Kule wananchi wamekwisha niambia wenyewe hawahitaji kilimo cha miwa, wanahitaji kilimo cha mpunga kiimarishwe. Sasa mimi niombe wale wataalamu ambao wanakwenda kila siku kuweka beacon kule, hebu toa maelekezo kwanza. Wale wananchi, kama tunahitaji mradi, twende tukashirikiane na wananchi tuwaeleweshe kwa utaratibu, kuliko saizi inavyokwenda kule, nani ajui, wananchi hawajui, mbunge ajui, diwani ajui. Sasa serikali.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwenye kilimo cha miwa kile katika maeneo yetu ya bonde la Loya, wananchi wamenituma na mimi ndio mwakilishi wa wananchi, wamesema kwa sasa wanahitaji kulima mpunga na sio miwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye hili naomba uniunge mkono ili wananchi wasipate na taharuki na taharuki inayoendelea katika maeneo hayo.
Asante mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuunga mkono hoja.
Asante sana.